Mtu mpumbavu, mtu mjinga, mtu ambaye anaongozwa na elimu ya dunia hii. Biblia inasema ya kwamba mtu mpumbavu ndani ya moyo wake amejidanganya akasema hakuna Mungu. Na kwa macho ya mwanadamu ni vigumu sana kuona Mungu kwa macho hii. Na hata wakati mmoja Musa alipanda juu ya mlima akamuuliza Mungu, Baba, niruhusu nikuone kwa hii macho yangu. Naye Mungu akamjibu vizuri akamwambia, Musa, ukiniona hautaishi. Na ni ukweli, Musa alipoona mgongo ya Mungu, hatujui Mungu alimzika wapi. Nasemekana alipanda juu ya mlima, kushuka, wakujua hiyo hatujui. Mtu mpumbavu kwa sababu macho yake hajawahi muona Mungu kwa macho. Biblia inasema ndani ya moyo wake anasema hakuna Mungu. Korona ni ugonjwa ambayo inanguruma, kumfundisha mpumbavu ya kwamba kuna Mungu ambaye ako juu. Korona inaua dunia, sasa inatingika kwa sababu ni ugonjwa ambayo inaua na haina tiba, kumaanisha kwamba sasa ndio wakati wa Mkristo ambaye anamwamini Kristo anafaa kuinua macho yake mbinguni, na badala aone mawingu ikileta mvua ajue juu ya mawingu kuna Mungu. Sasa dunia nzima inatingika. Mimi naitwa Apostle Jose. Kazi yangu ni kuhubiri Injili. Na ukiona nimenyamaza sana, usifikirie nimekosa maneno ya kuzungumza. Pengine bado najifundisha Mungu ni nani? Mungu yuko wapi? Wakati huu mimi na wengine bado tunalia. Lakini ndani ya moyo wangu nimejifundisha kumshukuru Mungu wakati mambo ni mabaya, na wakati pia mambo ni mazuri najifunza kumshukuru Mungu. Sipendi kumsifu Mungu wakati mambo ni mazuri. Napenda kumsifu Mungu wakati pia bado mambo ni mabaya. Sasa tunaambiwa lazima tuoshe mikono. Sasa tunaambiwa tutembee na vitambaa. Korona anawika kumfundisha mpumbavu ya kwamba kuna Mungu. Na kama ningepata nafasi ya kupanda ndege siku hii ya leo, pengine ningeenda mpaka China na nipige nduru katika kijiji cha Wachina na miji, nikiwaambia kwamba lazima wajifundishe kuna Mungu. Mimi naitwa Apostle Jose. Kabla sijamaliza mahubiri yangu siku ya leo, nitakuja tena baadaye na mafundisho yangu.